Wakati mswada tata wa nyumba za bei nafuu ukisomwa kwa mara ya pili, wabunge wanaounga mkono serikali wameshabikia mswada huo, huku wabunge wa pinzani wakitaka mswada huo kusitishwa kwa mujibu wa uamuzi wa mahakama. Haya yanajiri huku Rais William Ruto akitoa ombi spesheli kwa bunge kupitisha mswada huo. Hii hapa taarifa hiyo kwa kina. Safari ya serikali ya Rais William Ruto kuainisha mswada wa nyumba za bei nafuu uambatane sambamba na sheria na katiba ya Kenya imefika bungeni, na kama ilivyotarajiwa na wengi, kulishuhudiwa nipa nikupe kati ya wabunge wanaoegemea serikali na wabunge wa upinzani, kila mmoja akivuta ngozi upande wake. Upande wa serikali umeunga mkono mabadiliko ndani ya mswada huo na kushinikiza upitishwe ili mradi wa nyumba za bei nafuu uendelee.
This bill, Honorable Speaker, gives us that opportunity that we have all been yearning for. That opportunity not just to provide affordable, decent housing to millions of Kenyans who lack, in line with Article 43 of our Constitution, but an opportunity, Honorable Speaker, more importantly, to create millions of jobs.
Let us take this bold step, pass this bill, and wait for the results. And most of us who are sitting in the oversight committees, we will ensure that the projects which have been earmarked under this particular bill, Mr. Speaker, will be put into prudent use.
We must ensure as a House that we support this bill, Honorable Speaker. We enact this legislation, Honorable Speaker, so that we can be in line with the recommendations of the judiciary and expedite delivering the plan to the people of this nation, Honorable Speaker.
Hata hivyo, wenzao wabunge wa upinzani wameendelea kukashifu mswada huo, wakitaka uamuzi wa mahakama wa kusimamisha ujenzi wa nyumba za bei nafuu uheshimiwe. Wakitoa hisia zao, wabunge hawa wanakariri mradi wa nyumba za bei nafuu ni mzigo mkubwa kwa wananchi wanaokabiliwa na hali ngumu ya maisha.
What greater opportunity, Honorable Speaker, than this housing agenda to raise money through the housing levy and through the housing fund to massively invest in infrastructural investments that will not only create an opportunity for millions of Kenyans to have affordable homes.
As Azimio, we would have wanted to implement this policy by simply having Parliament appropriate money from Kenyan taxpayers' money. Simply collect taxes in a normal manner and appropriate part of that money to go and construct the houses. Not doing it. You are simply creating new taxes.
Malumbano kati ya mirengo hii miwili ya kisiasa ikiendelea, awali Rais Ruto alirai bunge hilo kupitisha mswada huo na kumpa uwezo wa kuendeleza ujenzi wa nyumba hizo.
Leo katika bunge iko sheria ya housing. Mimi nataka niombe wabunge wa Kenya waende wapitishe hiyo sheria ya housing ili tupange ajira ya hawa vijana waweze kuendelea na program ya housing, ndio Kenya iweze kusonga mbele, kwa sababu hiyo ndio mbinu nchi zingine zimetumia pale nyuma. Sisi tumechelewa kama Kenya.
Henry Tenda Nyula, Look Up TV.